Na mchezaji wa Tausi Royal ambao wamepoteza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Kigamboni Queens kwa pointi 10 dhidi ya 7. Namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, shida ilikuwa iko wapi, lakini pia ni sehemu gani ambao mnahisi Kigamboni Heroes walikuwa bora sana katika mchezo huu wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri na wenye ushindani. Na nadhani kwa jinsi ya tournament ilivyo ni running time. Kwa hiyo yani ni game ambayo unabidi kucheza lakini pia ukizingatia muda. Kwa hiyo ambaye anaweza kuattack zaidi na kupata vikapu vingi ndani ya muda uliopo anaibuka mshindi. Kwa hiyo yani hapa ni game of chances. Chance yako unayoipata inabidi ufunge, then ukirudi defense inabidi umzuie mwenzio asifunge ili wewe uendelee kutunza vikapu vyako. Kwa hiyo hicho nadhani ndio ambacho wametuwin. Katika makosa ambayo sisi tulishindwa kufunga, wenyewe wameweza kufunga na wakaweza kuibuka washindi katika game ya leo, lakini ilikuwa ni game nzuri yenye ushindani.
Kama mchezaji wa Tausi Royal, michuano hii ambayo imeanzishwa ya off season, kwako mchezaji naongeza nini hasa?
Nadhani hii off season tournament inatupa nafasi ya sisi wachezaji kujitathmini, like kujiona kama je, tuko fit enough kuanza kucheza season ambayo iko mbele yetu au la. Kwa hiyo ni wake up call kwamba kwa wachezaji ukicheza hapa unaweza ukaona like kuna watu wameimprove, kuna watu wanaonyesha talent, na wewe sasa inakupa wake up call kwamba ukafanye nini huko ukiwa off season ili ukienda next season ufanye vizuri zaidi.
Mara baada ya mchezo huu kumalizika, kuna mchezo mwingine mbele ambao mnaenda kucheza tena?
Ya, ni tournament ya weekend tumecheza leo na kesho tunacheza saa 5 asubuhi na timu ya Don Bosco Troncat.
Matumaini yako vipi sasa kama nahodha kuelekea katika mchezo huo wa kikosi cha Royal, Tausi Royal kuelekea katika mchezo unaofuata?
Tunajipanga, tunatarajia kuonyesha mchezo mzuri na kupambana katika game yetu ya kesho. Ndio.
Na una lipi la kuambia mashabiki wa Tausi Royal?
Tunawapenda mashabiki wetu na tunawaahidi mchezo mzuri.
Nafasi ya ubingwa mnaiona?
Ubingwa kwenye hii tournament. Tuombe Mungu.
Mbona kama umekata tamaa hivi? Kama umekatia tamaa timu yako?
Sio kukata tamaa, lakini kwa kusema kweli sijajua kwa utaratibu kwa timu za wanawake ikoje, kwa sababu pia timu ni chache. Kwa hiyo sijajua baada ya game ya kesho tutacheza game ngapi zingine na utaratibu wa stage inayofuata ikoje. Kwa hiyo ndio maana nasema sijui, sijajua kwamba saa hizi tuna game moja ambayo tumeicheza na tumepoteza. Hatujui game ngapi bado tumebakiza na sijajua utaratibu ukoje. Ndio maana siwezi kusema sana. Kwa hiyo tusubirie tu kesho, labda tutakuja na taarifa kamili, lakini sisi kwa mashabiki wetu tunawaahidi mchezo mzuri kwa game ya kesho ambayo tutacheza saa 5 asubuhi.
Sisi tuna sana, lakini pia tunakutakia kila heri kuelekea katika mchezo wenu hapo kesho.
Asante.
Okay, shukrani sana.